Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sioni cha ajabu. CAG sio mtu wa kwanza kulikosea heshima bunge. Tumekuwa na wakuu wa mikoa, tumekuwa na wabunge kina Esther Bulaya, lakini walivyoitwa kwenye kamati walijieleza na wakaomba radhi. Na sisi walipokuja humu ndani baada ya kusikiliza tuliwasamehe na kazi zikaendelea. Lakini mimi najiuliza, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hii huruma inayotaka kuonyeshwa humu bungeni, hebu niwakumbushe, kuna watu kina Zitto walikufa, walitumikia chama fulani kwa nguvu kubwa kukijenga, lakini walivyokiuka mipaka yao walifukuzwa juu kwa juu. Leo sisi kama bunge tumetoa nafasi ya CAG kujitetea na kashindwa kutumia uhuru wake, halafu tunaonyesha huruma ya kazi gani? Mheshimiwa Naibu Spika, ingekuwa CAG ameitukana serikali ambayo ndio iliyomteua, ilikuwa sio jukumu letu kuingilia hayo maamuzi. Lakini bunge, mimi nimeingia humu kwa kura 98,000. Mtu anakuja anasema ni dhaifu plus watu wangu, alafu tunamsamehe. Haiwezekani, Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi niwaombe wa Tanzania, kuna watu wadhaifu humu ndani, tunawaelewa na wachambue, wawaone kama wanahitaji kuwa wadhaifu, waonyeshe huruma yao. Lakini sisi ambao sio dhaifu, kwa maelezo ya kamisi, tunaomba yaendelee maamuzi ya kamati. Nakushukuru Mheshimiwa.